فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, mwanamke akifika msikitini na akakutia watu wanasali sala ya jamaa, je, mwanamke huyo ni lazima kuunga jamaa, yani kuingia katika jamaa aliyoikuta? Aljawab, almar'atu la tajibu alaiha aljamaatu min haythu alaslu, mwanamke katika asili hawajibikiwi kuswali sala ya jamaa. Wa fi lhadithi afdalu salati almar'ati fi baitiha, na bora ya sala kwa mwanamke ni kuswali nyumbani mwake, au salatu almar'ati fi baitiha afdalu min salatiha fi masjidi qaumiha, sala yake nyumbani ni bora kuliko ni sala katika msikiti wa watu wa mji ambao anaishi yeye huyo mwanamke. Kwa hivyo akija yeye katika msikiti akakuta jamaa imesimama, manake inaswaliwa wakati ule, basi inapendekezwa kwake zaidi kuingia katika ile jamaa, midhali amekusudia kupata swala ya jamaa. Lakini asli ni kwamba haimlazimu midhali hajaingia bado katika ile swala. Kwa hivyo akiswali na jamaa atapata fadhila, na akiswali peke yake atapata fadhila, lakini asli ya swala ya mwanamke ni kuswali nyumbani kuwa ndio bora zaidi kuliko kuswali katika msikiti. Isipokuwa misikiti mitukufu, maulama wametoa fatwa mbalimbali ya kwamba kutokana na utukufu wa misikiti ile, basi mwanamke pia naye anahimizwa kuswali katika misikiti mitukufu kama vile msikiti wa Makka, Madina Munawwara na msikiti wa Al-Aqsa Palestine. Kwa hivyo kwa jumla kwamba haimlazimiki midhali hajaingia bado, lakini ni vizuri kuingia midhali amekuta jamaa imeanza, lakini pia kwa sharti ajue kwamba imamu amefika pahala gani katika ile swala yenyewe, asije akaingia akawa katika rukuu mathalan, imamu yuko katika sijida, imamu anakwenda katika qiyam cha rakaa nyingine, yeye yuko katika sijida, ikawa hawezi kupata ile mutabaa ya imam, kumfuata imamu. Akiweza kujua kumfuata imamu kwa namna hiyo, basi ni vizuri kumfuata. Wallahu ta'ala alam.